Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Kwa hakika miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafahamu na ni wajibu kwake kujua ni kuwa na maarifa katika mambo ya al-ibadat, ibada mbalimbali. Na hilo ni miongoni mwa mambo ambayo ya ilmu ya lazima kwa kila mtu, ile iliyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Miongoni mwa ilmu ya lazima ni mtu kufahamu yale yanayomzunguka na yanayomhusu katika maisha yake na katika utaratibu wake wa ujumla, swala zake, funga na mfano mambo kama hayo, ni wajibu mtu kujua. Kufahamu mtu as-sawm, maana ya as-sawm, kadhalika kufahamu nguzo za as-sawm. Saumu, funga ni kujizuia katika lugha kama wanavyosema, lakini kisheria ni mtu kumwabudu Allah kwa kujizuia na kula, kunywa na baki ya vyenye kufunguza vingine kama mambo ya jimai, tendo la ndoa, kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Tazungumza kwa ujumla hivi hivi. Na as-saum ina ruknan, nguzo mbili. Kwanza ni an-nia, tukunuia. Kadhalika kuna mtu al-imsak an jamil al-muftirat, ni mtu kujizuia na vyote vyenye kufunguza, kama tulivyosema kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo nia, na nguzo ya pili ni mtu kujizuia na vyote vyenye kufunguza. Kadhalika vigawanyo vya nia katika saumu, kuna saumu ya faradhi na kuna saumu ya sunna. Saumu ya faradhi ni lazima mtu anuie tangu kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Man lam yubayti as-siyam fala siyama la, yule ambaye akuilaza nia tangu usiku hana saumu ya faradhi, alafu yeye akanuia mchana ashamka asubuhi, hapana, isipokuwa anuie kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli. Na wanachuoni wengine wasema inatosheleza mtu kuwa mwanzo wa mwezi akatia nia kwamba atafunga mwezi mzima, inatosheleza hilo, kwa sababu Ramadhani haiko siku mbili wala tatu. Akanuia kwamba atafunga mwezi mzima, imetosheleza. Labda likitokea jambo katikati ya mwezi la kumkatisha kufunga, mfano kama mwanamke ameingia katika hedhi, akija akitoharika atanuia tena. Au mtu amefunga lakini akapata na maradhi akamfanya kwamba amefungua mchana siku mbili tatu amekula, atapokuja kuwa ameshapona maradhi akarudi tena kufunga atanuia upya. Lakini yule ambaye hakupatwa na yote katika hayo, aliyenuia mwanzo kwamba atafunga mwezi mzima, hakuna neno. Lakini funga ya sunna mtu anaweza kunuia hata kama ni mchana au saa 10 au saa 11, muda wa kuwa hajala kitu. Jumatatu mtu baadaye ameambiwa kwamba leo Jumatatu, naona mimi sijala chochote mpaka sasa hivi saa 9, bora nifunge. Lakini thawabu za funga zitaanza kuhesabiwa wakati ule aliponuia. Hiyo unaosema wanaochuoni. Kwa hiyo lau kama mtu amekaa mpaka saa 8 9 anaona hajala chochote, akaona bora nifunge tu nimalizie maana sijala kitu, kuanzia hapo ndo atalipwa thawabu za saumu. Hiyo ni vigawanyo vya nia katika saumu. Kadhalika kuna masharti katika saumu ya Ramadhani. Kwanza mtu aliislam, kuwa Muislamu. Kwa hiyo kafiri hata kama atafunga hatopata thawabu, lakini awe Muislamu. Hili ni sharti katika kila ibada. Uislamu, akili timamu, baligh. Hili ni sharti kwenye ibada zote, kila ibada lazima ina masharti hayo. Mtu awe Muislamu, kadhalika awe na akili timamu, kadhalika awe amefikia Amefikia baligh. Kama hajafikia baligh, hata kama atahimizwa, lakini si wajibu kwake. Mtu aweza kuhimizwa watoto kufunga kama walivyokuwa wanafanya masahaba, wanasema wanawachukua watoto wanaenda nao huku ili wasikae sana nyumbani, kipi kwa hiki aona kila kitu aona pale za kufungua, lakini kafuatana naye akienda huku, mara amempa hiki amechezea mpaka jua limezama. Kwa hiyo aliye chini ya baligh atazoweshwa kule kufunga, lakini si wajibu kwake. Pia inawezekana amefunga mpaka saa 8 sawa, kuna mwingine siku nyingine afunga mpaka saa 10, yategemea. Na wengine utakuta ni wadogo, lakini ana uwezo wa kufunga akakaa mpaka jioni, lakini si wajibu. Kwa hiyo masharti ni kuwa Muislamu, akili timamu, awe amefikia baligh na awe mkazi, si msafiri. Ama msafiri ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye amekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu au yumo safarini, basi atimize idadi ya masiku, atimize idadi katika msiku mengine baada ya Ramadhani. Na ugonjwa unafafanuzi, insha Allah nitatoa maelezo. Kadhalika awe na afya timaa, awe na afya kwa maana si mgonjwa, na mwanamke asiwe katika hedhi wala nifasi, asiwe katika hedhi wala nifasi, au atakuja kulipa masiku hayo. Ama kuhusu maradhi ni aina mbili. Yapo maradhi yanayotarajiwa kupona, kwamba mtu anaumwa lakini ameumwa malaria, ameumwa tumbo, ameumwa kichwa kimemshika, amesababisha kwamba atakunywa maji, atakula, lakini anatarajiwa kwamba atakuja kupona mtu huyo. Na kuna maradhi hatarajiwi mtu kupona kwa tafiti za madaktari kwamba maradhi haya atakiwa atumie dawa kwa siku mara kadhaa, anatakiwa asikae na njaa muda mrefu, na mfano wa maradhi kama hayo yanatajwa. Yule wa kwanza ambaye anatarajiwa kupona, yeye ndio yule ambaye ameambiwa atakuja kukamilisha katika masiku mengine, atakuja kukamilisha katika masiku mengine. Ama yule ambaye hatarajiwi kupona, yeye atalisha maskini, atatoa fidia ya kulisha maskini, atatoa fidia ya kulisha maskini. Kwa maana kila siku aliokula atalisha maskini. Akiamua anaweza kukaa mpaka mwisho wa mwezi, siku 30 zote, akawaita maskini 30, akawaandalia chakula cha kushiba, wakala, ikawa amemaliza, kama alivyofanya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alipokuwa ameshakuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo anaweza mtu akafanya baada ya siku 10. Si kwamba mtu mwanzo wa mwezi ametoa chakula cha maskini 30 na wakati wala hajafika siku ya pili wala ya tatu wala la. Anaweza kukaa Ramadhani ya kwanza mpaka ya 10, ile ya 10 akalisha maskini 10, akaita maskini 10, akachakula wakala wakashiba, ikawa ni 10. Akakaa tena mpaka siku ya 20, au kila siku kama atatoa kibaba, kibaba kama kilo moja na robo, na kasorobo. Wengine wanasema hivyo, lakini baadhi ya mashekhe tuwauliza wanasema wanapishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kibaba ni kama kilo moja na kidogo. Wengine wanasema hivyo, wengine wanasema kilo moja kasorobo. Lakini Sheikh Badru pia tumuulize, alisema kwamba ni nusu ya pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipomuuliza kuhusu masala haya akasema kwamba ni kilo moja na robo, na mimi ndio niliandika kwenye makala zangu. Almuhimu kwamba atalisha kibaba. Kwa hiyo hawa ni wagonjwa aina mbili. Asiyekuwa na uwezo basi wajibu umedondoka kwake, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hiyo yule ambaye ana uwezo, hiyo ndio kafara yake. Baadhi ya watu kwa nje usikia kwamba kila siku utampa shilingi 1000 ustadhi. Si kweli. Si kweli kwamba mtu asiyefunga kama kufunga atakuwa anatoa shilingi 1000 kumpa ustadhi. Kama atampa tu ana matatizo mengine ustadhi sawa, lakini si suala la fidia ya saumu yake. Hilo halipo katika maelekezo ya dini. Kadhalika mtu anatakiwa kufahamu mambo yenye kufunguza kama vile kula, kunywa katika mchana wa Ramadhani kwa makusudi na kufanya jimai. Haya yametajwa katika Qur'ani, mambo matatu yametajwa katika Qur'ani: kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Labda watu ambao hawajafunga, inawezekana wewe na mkeo wagonjwa, ugonjwa ambao mmefungua, Lakini pia mkakaa kama mke na mume kwa kufanya tendo la ndoa, sawa, hakuna neno. Si kwamba mlijifanya wagonjwa, ala, kama ni kweli wagonjwa, sheria imewaruhusu kwamba nyinyi mmekula mchana, nyote wagonjwa, alafu likatokea jambo hilo, nyinyi hammo katika makemeo, kwa sababu asli nyinyi hamkufunga. Asli nyinyi hamkufunga. Kuhusu mtu aliyekula au aliyekunywa, atakuja kulipa kwa makusudi, atakuja kulipa. Pamoja pana ufafanuzi katika madhhabi ya Kishafi kwamba mtu aliyekula mchana wa Ramadhani, maneno ya Imam Nawawi katika Al-Majmu', kwa makusudi yeye atakuja kulipa siku na atatoa fidia. Atatoa fidia kwamba amekula mchana kwa makusudi. Pata dhambi, atubie, lakini atailipa siku hiyo na atatoa fidia pia. Na lau kama alichelewesha mpaka ikaja Ramadhani nyingine, yeye alikula makusudi Ramadhani iliyopita, ikaja Ramadhani hii pia, hapo katikati hakulipa, ikaja mpaka Ramadhani ya pili ikaisha, akaja kulipa baada ya Ramadhani ya pili, ana fidia mara mbili. Kwanza alikula makusudi, baada ya kutubia atoe fidia kwa kula makusudi mchana wa Ramadhani. Kadhalika atoe fidia nyingine ya pili, ameichelewesha mpaka impita Ramadhani nyingine ya pili. Anasema hivyo katika Al-Majmu' kuhusu mtu aliyekula mchana wa Ramadhani kwa makusudi. Wapo watu dhaifu ya dini imeingia katika miji, hata miji ambayo ina historia za dini kwa miaka mingi, lakini vijana wengi hawafungi pia wapo. Kadhalika hata wapo watu majumbani, watu wakubwa, lakini hawafungi. Katika miji hii wapo watu namna hiyo pia. Akijifungia atakula mwenyewe, na akialikwa kufutari aja mwanzo pale napiga miayo kama vile funga imemshika sana, kumbe muongo. Wapo watu wana tabia hizo pia. Kadhalika mtu kujitoa manii, amekumbatia au amebusu, hata kama ni mkewe, yakimtoka manii lakini amefungua, huyu haingii katika hukumu ya mtu aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, ambaye anatakiwa aache mtumwa huru, na akishindwa kuacha mtumwa huru afunge siku 60. Akishindwa, sio akichagua, akishindwa. Kwa sababu hiyo au iliyokuja kwenye Qur'ani sio au ya at-takhyiri kwamba achague nitoe mtumwa nifunge siku 60 au nilishe maskini 60. Hapana, zile ni hatua mtu mpaka ashindwe. Lakini aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, sawa sawa amefanya na mkewe au alifanya uzinifu, Allah atuhifadhi na yote. Lakini hata kama kufanya kwa mkeo wa halali, utatakiwa kutoa kuacha mtumwa mmoja huru. Wanachuoni wanaeleza hivyo. Lau kama mtu alifanya hilo katika Ramadhani, akafanya mara ya pili, akafanya mara ya tatu, kabla ile kwanza hajatoa kafara, kafara yake ni moja tu. Kwa hiyo akishindwa kuacha mtumwa huru hana, atafunga siku 60. Ukila siku moja tu kwa makusudi waanza moja, huendelei, utafunga siku 60. Ukishindwa hilo, labda una dhaifu, huwezi kule kufunga siku 60, sio umeacha mwenyewe makusudi, utawalisha maskini 60. Maskini 60. Kama kila siku utawapa kibaba sawa, kama ile tulioelezea, au utawaalika wakati mmoja waje wale chakula washibe waondoke, sawa. Sasa huyu ambaye yeye katika mchana wa Ramadhani amemkumbatia mke wake au amembusu mke wake, alafu yakamtoka manii, funga imebatilika kama alifanya hivyo. Lakini siku hiyo atatakiwa ailipe, lakini huyu hana kafara ile tuliyoitaja, yeye hahusiki kwa sababu sio tendo la ndoa hilo. Yeye atakiwa kuilipa ile siku. Hasa watu vijana wapo watu wanaoa mwezi 20, 25, Shaabani 28, sijui kwa nini inakuwa hivyo. Bila shaka atakiwa ashinde msikitini, utakaa vipi nyumbani? Mtu umeoa mwezi 28 utashinda utakaa nyumbani kweli? Na mtu una miaka 20, 22. Mwanza mkafikiana na mkeo kwamba mfiche msiseme, lakini mapata dhambi kwa Mola wenu. Haisaidii kitu. Ramadhani iliyopita, nazungumza Ramadhani iliyopita, kijana mmoja aliniuliza na mwenzie kwamba ustadhi, mimi nina safari lakini nakoenda nitakaa wiki mbili. Nilipanga nikae na mke wangu usiku, nimechelewa tumpitiwa na usingizi. Nimefanya jambo hilo hii asubuhi, Ramadhani iliyopita. Tanga nauliza hivyo. Akasema ninajua kwamba lakini sasa siku nyingi ninazoenda kukaa kule. Mbea hapana, sheria inataka uache mtumwa huru, wewe huna mtumwa. Utafunga siku 60. Hakuna jambo lingine la kufanya. Sema hapana, ukifunga siku 60 hutofanya tena. Hutoweza kufanya tena siku 60. Funga na mkeo, mmeafikiana nyote mfanye hivyo. Fungeni nyote.
Kwa kuwa mmeafikiana nyote mfanye hivyo na mkeo ameridhika katika hilo, nyote mtafunga siku 60. Huo ndio Uislamu unavyoeleza. Kwa hiyo watu pia ukiona nazungumza si kwamba jambo kwamba itakuwaje, wanafanya watu hivyo, hasa watu vijana ambao bado damu zao zinachemka. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari, usimbusu basi wala usimkumbatie. Kadhalika katika mambo yenye kufunguza ni mtu kutumia kitu chenye kuchukua nafasi ya kula au kunywa, sio kinywaji wala sio kula chakula, lakini kimekaa nafasi ya kula au kunywa, kama wanavyosema sindano za vitamini C ambazo mtu akipigwa nani, kama vile akichomwa ile sindano ni kama vile imekaa nafasi, amekula au amekunywa, nashati katika mwili wake na inavyorudi nguvu zake, na ni kama vile nafasi ya chakula au kinywaji. Ama sindano za kawaida hizi mtu anazochomwa hizi zifunguzi, labda mtu amechoma ametolewa damu, mwingine amechoma kwa ajili ya malaria, mwingine amechoma sindano hizi hazina neno, wanavyoeleza wanawachuoni, haziingii katika hukumu hiyo. Kadhalika kufanya hijama, lakini hadithi ili ya kusuku kama mtu akifanya hijama amefungua ni imedhoofishwa na wanawachuoni. Jambo lilokuwa sahihi, mtu anaweza kufanya hijama akiwa amefunga, isipokuwa anachosema wanawachuoni, lau kama mtu zimemtoka damu nyingi mpaka mwili wake umechoka, hilo ndio walilosema kwamba itakuwa amefungua. Lakini kuhusu hadithi kwamba aftara alhajim walmahjum, amefungua yule mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, sio dhaifu, ni mansukh, imekuja kufutwa na hadithi hii kwamba Mtume swalla salam alifanya hijama akiwa amefunga. Kadhalika kuna kujitapisha, mtu akijitapisha mwenyewe makusudi amefungua. Ama yule ambaye yamemzidia matapishi akatapika, funga yake iko sahihi, lakini aliyesababisha kule kujitapisha alafu akatapika, huyo amefungua. Na mwanamke kupata damu ya hedhi au nifasi, hata kama imebakia dakika 5 kuzama kwa jua alafu akapata hedhi, funga hii imebatilika, atakuja kuilipa hata kama zimebaki dakika 5. Muda nao umekwenda, ni dhiki pia, lakini inshallah kwa kuwa masiku yapo na mashekhe wapo, bila shaka kuna durusi zinaendelea. Muhimu watu kutenga muda kuhudhuria katika durusi, hasa katika mwezi wa Ramadhani, na watu kuuliza pia, kufahamu ahkami mbalimbali za mambo ya Ramadhani na dini yao, kwa sababu ni ibada kubwa. Mtu ameidiriki, yule ambaye amepewa umri na afya akafika Ramadhani, ni neema kubwa. Watu wasifanye kama jambo la maskhara. Mtu kurudi kuwa msikitini, kuhudhuria katika darasa, kusoma Qur'ani kwa wingi, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu kulia kwa madhambi mbalimbali tunayofanya, madhambi makubwa na madogo, na watu kuomba khairi katika miji hii pia na baraka, kadhalika katika familia zetu, watoto na wengine katika ndugu zetu wa karibu, na kumwomba Allah tuhami na Uislamu sahihi mpaka atapotuchukua. Haya ni mambo makubwa ambayo watu hawatakiwi kuzembea, yanayopatikana masiku kama haya, masiku ya khairi na masiku ya baraka. Nasallallahu ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.